Assalamu alaikum, ni siku nyingine tena hapa Sabrina Shaban pamoja na Sheikh Abu Jadawi kutoka Abu Jadawi Islamic Dua Center kwenye kutafsiri ndoto, kwenye masuala mazima ya ndoto. Ndoto ambayo tutaanza nayo leo hapa ni ndoto ambayo inahusiana na mazao ama shamba. Kama unaota umeona shamba ama unapalilia mazao pengine unavuna, vyovyote vile ambayo inahusiana na shamba pamoja na mazao. Ndoto hii shehe anatolea ufafanuzi hapa leo hii, ina maana gani na ina maana zipi, athari zake ni zipi, ama faida pengine, mimi nawe hatujui. Shehe huyu hapa. Shehe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moja kwa moja tuende kwenye ndoto.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, darasa yetu ya leo katika tafsiri za ndoto itakuwa na anwani inayosema az-zara'atu wal mazra'atu fil manami, kuota shamba au kuota mazao. Ndoto hizi zina maana gani? Niseme tu kwamba ndoto hizi huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Yapo mambo ambayo kupitia ndoto hizi muotaji anashauriwa kuyafanya ili afanikiwe katika afya yake na katika maisha yake kwa ujumla. Lakini pia yako mambo ambayo muotaji anatahadharishwa kupitia ndoto hizi ili aweze kuchukua tahadhari. Marejeo yetu ni kupitia kile kitabu kinachoitwa Tafsirul Ahlam, maana yake ni tafsiri za ndoto. Kitabu hiki kimetungwa na mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin. Huyu ni mwanawachuoni mkubwa huyu, sio wa ndoto tu, bali ni mwanawachuoni wa fiqhi, lakini pia ni mwanawachuoni wa hadithi na ni mwanawachuoni wa usulu tafsiri na mambo mengi chungu mzima miongoni mwa zile fani za masomo ya dini. Sasa Muhammad ibn Sirini katika tafsiri yake anasema lirru'yati zar'i wal mazru'ati tafasir, ndoto ya shamba na mazao. Ndoto hizi zina tafsiri, na tafsiri yenyewe a'malul insani fi duniyahu wa akhiratihi, inabashiri matendo ya mwanadamu katika dunia yake na akhira yake. Yaani mtu akilala akaota mashamba au akaota mazao, ndoto hii inabashiri matendo yake ya kidunia au matendo yake ya kiakhira. Tukianza na ndoto ya kwanza, maraa annahu yazra'u khairan fahuwa yahsudu mithlahu, yoyote atakayelala kisha akaota anapanda mazao mazuri. Mfano, umelala umeota unapanda mpunga, unapanda mahindi, unapanda miti ya matunda yanayoliwa, unapanda mazao mazuri, fahuwa yahsudu mithlahu. Wafasiri wa ndoto wanasema basi mtu huyo atavuna mfano wa kile alichokipanda, atavuna mfano wa kile alichoota anapanda kwenye ndoto. Kwa hiyo hata kama anafanya biashara atafanikiwa katika biashara yake kupitia ndoto aliyoiota. Hata kama anafanya application ya kuomba kazi atafanikiwa. Ikiwa amekusudia kuanzisha suala la kuoa, anachumbia mwanamke, atafanikiwa, atamuoa. Lakini pia hata kama ameahidiwa ahadi, zile ahadi zitatimia. Madhali tu amelala akaota anapandikiza mazao yenye kheri ambayo huliwa au yanaweza akawa yana manufaa fulani katika maisha ya mwanadamu. Kwa ukilala ukaota hivyo, basi katika maisha yako ya uhalisia utavuna mfano wa kile ulichokiota. Waman yazra'u sharran yahsudu mithlahu, Lakini yule atakayelala akaota anapanda kitu kibaya, atavuna mfano wa kile alichokipanda. Yaani mavuno yake ni mfano wa kile alichoota anapanda. Kwa mfano, unaweza ukaota unapanda bangi, unaweza ukalala ukaota unapanda tumbaku. Ni vitu ambavyo vina madhara katika maisha ya mwanadamu. Sasa kwa kuwa vina madhara, si kitu kizuri hicho. Kwa hiyo katika maisha yako ya uhalisia utavuna hicho hicho ulichoota unapanda. Mathalan, kama we ni mfanya biashara, utafirisika katika biashara yako, na kama umeanzisha suala la ndoa, huenda ukakataliwa au lisifike mwisho. Na kama umefanya application ya kuomba kazi, ukiitwa kwenye interview utafeli katika interview. Yaani ndoto ya kuota unapanda kitu kibaya inabashiri kufeli katika mambo yako ya uhalisia, katika maisha yako ya uhalisia. Sasa ndoto kama hizi watu wengi wanaota. Tunawashauri kama wewe umeota unapanda kitu kizuri, kuna zile dua za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuthibitishie kile ulichoota katika maisha yako ya uhalisia. Lakini ikiwa umeota umepanda kitu kibaya, ziko dua za dafu balaa, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee mabalaa, kwa sababu ni ndoto ambayo unaonyeshwa ili uweze kuchukua tahadhari. Hiyo ni ndoto ya kwanza hiyo. Lakini ndoto ya pili, faruyatu zaraa tadullu ala ziyadatin wafiratin fi dakhal wa rizqi. Mtu yoyote akilala akaota shamba limemea, shamba limependeza, mazao yamewiva kikweli kweli, ndoto hii inajulisha juu ya nyongeza nyingi, yani wewe utazidishiwa katika maisha. Kama ni kuingiza kipato, utaingiza kipato kingi, riziki itakuwa ni nyingi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni bishara kwa wale wanaoota mashamba lakini ndani yake kukawa kuna mazao na mazao hayo yamepamba kwelikweli. Ni ndoto nzuri hiyo, ni ndoto ya pili. Lakini ndoto ya tatu, maraa annahu yazra'u lisadaqati au ma shabaha dhalika, yoyote atakayelala akaota anapandikiza mazao, lakini mazao hayo kwa kawaida huwa yanatolewa sadaka, yanatolewa zaka, au mazao yanayofanana na hayo. Mfano wa mazao yanayotolewa zaka ni tende, ni zabibu, ni ngano. Sasa tunapokuja wa mashabaha dhalika, na yale yanayofanana na hayo, mpunga, mtama na mambo mengine na mazao mengine mfano wa hayo. Sasa umelala wewe unaota unapandikiza mazao ambayo hutolewa zaka au mfano wa yale mazao yanayotolewa zaka, fa innahu aidha rizqun. Wafasiri wa Qur'ani wanasema ndoto hiyo vile vile inabashiri wewe muotaji utafunguliwa sana katika riziki, utapata riziki. Kama ni mfanyabiashara utafanikiwa katika biashara yako, na kama ni mfanyakazi utafanyikiwa katika kazi yako, na huenda ukapandishwa cheo. Lakini kama umeahidiwa jambo, basi lile uloahidiwa litatimia. Tena mwanawachuoni Muhammad ibn Sirini anaturudisha, anasema iqra tafsira ru'yati zakati wa sadaqati fil manami. Ukitaka kujua tafsiri ya kuota mtu anapanda mazao yanayotolewa zaka, nenda kwenye mlango unaoelezea tafsiri ya ndoto ya zaka na sadaka, utaona kadhia hii imeelezwa kwa uzuri kabisa. Hiyo ni ndoto ya ngapi kama una kumbukumbu nayo? Ni ndoto ya tatu. Ni ya pili hiyo ndoto?
Ya pili.
Hapana, ya tatu. Ya kwanza utavuna mfano wake, na ya pili utaingiza sana mali nyingi, na ya tatu mazao kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya zaka. Kwa hiyo ni ndoto tatu hizo. Tunakwenda ndoto ya nne. Wazaru al-akhdharu fil manami, ukilala ukaota umepanda mazao, lakini mazao hayo yakawa ni ya rangi ya kijani, umepanda shamba zima Kijani tu. Taawiluhu tulul umri, tafsiri yake ndoto hiyo ni kupewa umri mrefu. Yaani mtu ambaye kalala akaota amepanda mazao, lakini mazao yale ni ya rangi ya kijani, dalilun ala tuli umrihi, ni dalili ya kwamba umri wake utakuwa ni mrefu sana. Wa ziyadatu fil baraka, na ataongezewa baraka. Lakini hapa kuna ushauri, wewe ambaye unapewa umri mrefu na umeipata bishara hii kupitia ndoto, ni vyema basi umri wako ukarefuka katika kufanya mambo ya kheri, si katika kufanya mambo ya shari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu libadi ila Allah man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mja apendezaye mno mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu na matendo yake yakawa mema. Wa dhidduhu, na kinyume chake, abghadhul ibadi ila Allah, mja achukizaye mno mbele ya Allah tabaraka wa taala, man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule mtu ambaye umri wake mrefu lakini matendo yake yakawa ni maovu. Sasa wewe ambaye umepata bishara hii, umelala ukaota umepanda mazao kwenye shamba na mazao hayo yana rangi ya kijani, basi ni bishara kwamba Mungu atakupa umri mrefu. Lakini jitahidi huo umri mrefu uwe katika mambo ya khairati, katika kufanya kheri. Lakini pia Mwenyezi Mungu atakuongezea baraka kwa ndoto hiyo. Wa ala al-aksi minha ru'yatu zar'i al-yabisi fil manam, lakini kinyume cha hii ndoto hii ni mtu akilala akaota shamba limekauka au anapanda mazao makavu shambani. Wafasiri wa ndoto wanasema yadullu ala iqtirabil maut, ndoto hii inabashiri juu ya kukaribia kifo. Yaani leo Sabrina, wewe umelala, Mungu anakuletea ndoto, unaona shamba kubwa, lakini lile shamba lile wewe unapanda mazao yaliyokauka. Hii ni dalili kwamba umri wako umemalizika, utakufa muda si mrefu. Na mara nyingi ndoto hizi watu huwa wanaogopa kuzieleza, lakini kifo ni kitu ambacho kipo.
Wanaona wanaogopa kuambia ukweli.
Mwenyezi Mungu ameandika kifo, eh? Amefaradhisha kifo kwa viumbe wote. Sasa unapopata ndoto kama hii, ni wewe kurejesha tu amana za watu, kulipa madeni, kuleta tauba, kuwaomba msamaha wale uliowakosea, ili hata ukiondoka basi uondoke hali yako umepata husnul khatima. Kwa hiyo pia ndoto kama hizi zinasaidia mtu anapoelezwa ukweli kwamba bana, umeota unapanda mazao yaliyokauka, ni dalili kwamba umri wako umemalizika, wewe utakufa muda si mrefu. Kwa hiyo ni kuleta toba tu. Lakini basi kifo chenyewe iwe ni kwa sababu za kawaida, lakini kuna wakati mwingine kifo kina sababu za binadamu
Binafsi.
binafsi. Sasa utajuaje kama ni sababu binafsi? Ni wewe kukithirisha tu kufanya zile dua za dafuul balai, za kuondosha mabalaa, kumuomba Mungu, kama kifo changu kinatokana na mikono ya watu, e Mwenyezi Mungu, nakuomba uwazuie, niondoshee mabalaa hayo. Mabalaa yanaondoshwa kwa dua bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina uwezo wa kulizuia lile, ina uwezo wa kuliondosha lile balaa ambalo limeshuka, lakini pia ina uwezo wa kulizuia balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Maneno ya Mtume haya. Kwa hiyo dua inaweza ikazuia kama ni binadamu amepanga hivyo, kwa sababu famina sihiri ma yusabibu almaut, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unaua, wachawi wanaua, lakini wewe Muislamu unatakiwa uamini hawezi kuyafanya hayo ila kwa idhini ya nani? Ya Allah. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, mchawi hawezi kumdhuru yeyote isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ushauri wetu sisi, ukiota ndoto kama hii, ni kulipa madeni, ni Kurejesha amana za watu, ni kutubia na kuzidisha kheri, lakini omba balaa kama ni mikono ya watu, Mwenyezi Mungu afanye nini?
Hiyo
Aondoshe inshallah. Hiyo ni ndoto ya ngapi Sabrina? Hiyo
ndoto ya nne.
ndoto ya nne. Twende vizuri ili hata tutakapoandikia kule watazamaji wajue ni ndoto ngapi zimetafsiriwa.
Wajua.
Haya, tunaendelea. Waman raa annahu yazra'u fi makani la yasluhu lizaraa, na yoyote atakayelala akaota anapanda mazao katika sehemu ambayo haifai kupandwa mazao, katika ardhi ambayo haifai kwa mazao, lakini yeye anaota anapanda. Fa inna rai yazni wa yartakibu alfawahisha, hakika huyo muotaji atatumbukia katika zinaa, atazini na atapandanisha mambo machafu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawake amewaita mashamba, Nisaukum harthul lakum faatu harthakum annashitu, wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu namna muwezavyo, namna mtakavyo. Kwa hiyo mwanamke ni shamba, lakini anakuwa ni shamba halali kwako wewe ukimuoa. Kwa hiyo kuota wewe unapanda mazao kwenye ardhi ambayo haifai kupandwa, ina maana umeweka mbegu zako za uzazi kwa mwanamke ambaye si halali yako. Kwa hiyo ndio maana wafasiri wakasema mwenye kuota hivyo yazni wa yartakibu alfawahisha, atazini na atapandanisha mambo machafu. Sasa ndoto hii kwa muotaji inakuwa ni hoja kwake yeye, anakumbushwa, anaambiwa chukua tahadhari wewe usitumbukie kwenye hayo. Maana mtu anaweza akasema sasa ina faida gani hiyo ndoto hiyo? Faida yake wewe ni hoja, hii ndoto hoja kwako wewe, usitumbukie kwenye hayo madhambi hayo. Lakini pia wahasadu zar'i fi ghairi waqtihi, kuota unavuna mazao katika wakati usiokuwa wake, yaani kipindi cha kuvuna hakijafika, lakini wewe ukaota unavuna, la khaira fihi, ndoto hiyo haina khairi. Fahuwa yadullu ala qurbi alajali, ndoto hiyo inadulisha juu ya kukaribia kifo chako pia, awil khusumati, au kunaweza kukazuka ugomvi, awil hurubi, au kunaweza kukazuka vita. Yaani wewe uko kwenye ndoto unaota unavuna mazao, lakini ukiwa kwenye ndoto we mwenyewe unajiuliza, mbona wakati huu sio wakati wa kuvuna? Mbona nayavuna mazao haya katika wakati usiokuwa wake? Hii ni dalili ya kukaribia kwa kifo chako wewe muotaji. Na kama sio kifo, kunaweza kukazuka ugomvi mkubwa, lakini pia kunaweza kukazuka vita kubwa kabisa. Labda una chochote ambacho unaweza ukaniuliza kwa faida ya msikilizaji, au tuendelee na ndoto ya sita?
Kwa faida ya
Itakuwa ni ndoto ya sita
tuendelee, tutauliza mbele.
na ndoto ya sita, eh? Haya, ndoto ya sita, man raa annahu yazra'u umuman, atakayelala akaota anapanda mazao, lakini mazao hayo yanatumiwa na watu wengi, si zao la nchi tu maalum, ni zao ambalo linatumiwa na watu wengi. Wafasiri wa ndoto wanasema fa innahu yuassisu shirkatan, hakika huyo muotaji atapata fursa ya kuasisi shirka au zawaji, au anaweza akaanzisha mpango wa kuoa, au amalin, au anaweza akaanzisha mpango wa kazi. Kuota wewe unapandikiza mazao ambayo ni umum, yanatumiwa na watu wote. Lakini ndoto ya saba, ru'yatu zaraa fil baiti, ni mtu alale aote anapanda mmea ndani ya nyumba yake. Yaani wewe umelala unaota unapanda mmea uani kwako au sebuleni kwako. Wafasiri wa ndoto wanasema fa innahu tadullu ala jima'i zauja, ndoto hiyo inajulisha juu ya kumuingilia mke, mke wa halali. Sasa huyo anakuwa kwa sababu umepanda ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inajulisha juu ya kumuingilia mkeo. Kama kulikuwa kuna jambo fulani mmewekeana mipaka, basi mahusiano yatarejea.
Na mtakula chakula cha usiku vizuri, eh? Na hii inatafsirika liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni aya ambayo nimeisoma hapo mwanzo, nisaukum harthul lakum faatu harthakum annashitum, wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu namna muwezavyo. Kwa hiyo wewe ambaye umegombana na mke na mmegawana vitanda au mmegawana vyumba, ukaota unapanda mmea ndani ya nyumba yako, ni dalili ya kupatikana kwa suluhu na utapata tendo la ndoa kwa mke. Kwa hiyo ni bishara nzuri kabisa hii. Wa tafsiru ru'yati zaraa fil baiti au albustani, lakini tafsiri ya ndoto ya kuota unapanda mazao ndani ya nyumba au unapanda bustani ndani ya nyumba yako. Na kuna baadhi ya watu wana bustani katika majumba yao ndani ya mafensi yao. Sasa wewe unaota unapanda mazao au unapanda bustani ndani ya nyumba, ndoto hii wanasema yadullu ala tarbiyati alawladi, inajulisha juu ya malezi kwa watoto. Kama unavyoyamwagilia yale mazao unayomwagilizia, kama unavyoimwagilizia ile bustani, ndivyo ambavyo utakavyosimama barabara kuwalea watoto wako. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inajulisha ala tarbiyati alawladi, juu ya malezi mazuri kwa watoto wako. Kwa hiyo wakati mwingine hata kama unazembea zembea, hii ndoto inakuwa ni hoja kwako wewe, unahimizwa, sawa bana, ufanye malezi mazuri kwa wanao. Ama man raa annahu yazra'u fi baiti ghairihi, ama yule mtu ambaye amelala akaota anapanda mazao katika nyumba ya mtu mwingine, sio nyumba yake, nyumba ya jirani au nyumba ya mtu mwingine, si ya kwake. Au fi ardhi ghairihi, au amelala akaota anapanda mazao katika ardhi isiyokuwa yake, shamba lisilokuwa lake. Imma an yakuna dalila ala zina, ndoto hiyo inaweza ikawa ni dalili ya huyo bwana kutumbukia katika zinaa. Shamba sio lako bwana, kwa nini unakwenda kupanda mazao pale? Ardhi sio yako, nyumba si yako, unapandaje? Ni kutumbukia katika zinaa, sababu unapeleka mbegu zako na kuziweka mahala ambapo sio pahalali. Lakini wakati mwingine inaweza isijulishe juu ya hivyo, ikajulisha ala tarbiyati alajiyali in kana rai sahibu dini wa akhlaqi. Inaweza ikajulisha malezi mazuri kwa kizazi, sawa, ikiwa muotaji ni mtu aliyejipamba kwa dini na kwa akhlaki zilizokuwa njema. Yaani kama muotaji kajipamba kwa dini na kwa akhlaki iliyokuwa njema, basi ana uwezo wa kutegemewa na jamii katika kuwalea watoto, sawa bana. Lakini kwa sharti tu awe ni mtu wa akhlaki na awe ni mtu wa dini. Kwa hiyo kwa leo tutakomea hapa ndoto zinazohusisha mashamba na zinazohusisha mazao. Labda kama unaweza ukanipa fursa ya kujibu ndoto za wale waliouliza, maana tuko live kupitia TikTok.
Naam, kwanza kuna ndoto ulizungumzia hapo nyuma ukasema kwamba inaashiria inaweza ikawa ni vita ama ugomvi mkubwa au kutolea ufafanuzi wake endapo mtu akiota ndoto hiyo ni kipi afanye?
Kwa mfano kipindi hiki cha uchaguzi hiki, tunakwenda katika uchaguzi na nchi yetu ni nchi ya vyama vingi, nchi ya demokrasia. Mtu anaweza akajitokeza labda ni rais wa nchi au ni mgombea yoyote, amelala ikamuijia ndoto kama hiyo, sawa bana, ambayo inabashiri khusumati, ugomvi au alhurub au kuzuka kwa vita. Ndoto hiyo kwake yeye inakuwa ni hoja, anatakiwa achukue tahadhari wasije wakatumbukia katika hayo. Maanake asipochukua tahadhari, kama wewe ndio kiongozi wa nchi, unaweza ukalitumbukiza taifa katika majanga ya vita. Kwa ndoto kama hizi zina maana kubwa sana. Kwa kama wewe ni kiongozi au ni mgombea, ndoto hii inasimama kwako wewe kuwa hoja. Kwa unatakiwa uchukue tahadhari kubwa sana unapoliendea suala hili la uchaguzi. Taban.
Shukrani.
Huyo ni Sheikh Abu Jadawi kwa mara nyingine tena, ndoto hiyo ya ukiota ndoto ya mazao ama mashamba, kwa namna ambavyo ameelezea vizuri kabisa hapo. Angalia vipengele vyako hapo, alafu kumbuka sasa na wewe ulishawahi kuota ndoto namna hiyo, na ni kipengele kipi ama ni ndoto ya ngapi uliiota na ulichukua hatua gani. Hii ni darsa la ndoto hapa na Sheikh Abu Jadawi. Kwa siku hii leo tunatamatisha hivyo. Niandikie tu komenti yako hapo chini ukitaka kufahamu zaidi kuhusu ndoto, alafu kipindi kijacho tunakuja kuzisoma. Mimi ni Sabrina Shaban.